Mchezo wa mwisho walipoteza 1-0 katika uwanja huu wa nyumbani hapa CCM Kirumba dhidi ya Biashara United ya Mara. Salum Mayanga ambaye huu ni mchezo wake wa tatu kuiongoza Mbao FC. Michezo yake yote miwili hajaibuka na matokeo mazuri kwa maana ya kupata alama tatu wala bao. Matokeo yatakuwa mazuri kwake, hatufahamu, na kikosi chake ambacho ameanza nacho ndio hicho. Leo akianza golini kijana Bruno Thomas, na hii ni kutokana na kuto kuwa na haki ya kucheza mchezo huu kwa mlinda mlango wao Metacha Mnata ambaye kimsingi ni mchezaji wa Azam FC ambaye yupo kwa mkopo Mbao, kama ilivyokuwa kwa Abdul Karim Abdul Amin Hamahama ambaye naye pia anaitumikia Mbao kwa mkopo. Fourth official ni Josephat Maseja kutoka Mwanza ambaye leo hii kikosi chake hakina mabadiliko sana, mlinda mlango akiwa ni Mwadini Ali Mwadini kulia na kushoto, pamoja na safu nzima ya ulinzi ikiwa haina mabadiliko sana. Bruce Kangwa, Wadada Yakub Mohamed pamoja na Agre Morris Ambrose wakicheza katika safu ya ulinzi, wakati Frank Raymond Domayo pamoja na Mudathir Yahya Abbas, bila kumsahau Salum Abubakar Sure Boy wakihudumu katika safu ya kiungo. Anaweza akashuka hapa na kuja kucheza katika safu ya kiungo kwa maana ya kiungo mshambuliaji kutokea Bao anaweza akatumia mchezo huu kama kujirejesha katika njia nzuri na hatimaye kujinusuru kuporomoka daraja.
Fika nafasi ya 11 au nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi.
Kabumbu ikiwa imekwisha anza safari dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni mchezo kati ya Mbao Football Club dhidi ya Azam FC katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Timu zote mbili zikiwania alama tatu kwa ajili ya kujiweka vizuri katika msimamo wa TPL. Dakika zote 90 zitasimuliwa nami Alwatan Ramadhan Goda nikiwa sambamba na Oscar Nixon
Donald Ngoma na Obrey Chirwa huenda muda wowote wakaweza kusababisha madhara, na Mbao wanapaswa kuwa makini zaidi kwa sababu wako katika eneo la hatari kwenye
Rianga ambaye alifanya kazi nzuri, lakini pia Boss Bui akionekana pale pamoja kabisa na msemaji. Sasa Ngoma kushacheza ule mpira na Salum Abubakar Sure Boy, umetengwa mpira mmoja wa kasi, nafasi kwa Donald Ndombo. Ngoma namna gani kisha mtambuka mlinda mlango Bruno Thomas ambaye pelekewa kashikashi hii, alitambukwa kabisa na Donald Ngoma, akaja akatambukwa tena Vincent Filipo, lakini
piga moja kwa moja langoni.
kisha penyeza ule mpira kwa Obrey Chola Chirwa, weka mpira moja ndani huku anaudonyoa David Mwasa, inakuwa almanusra kwa Mbao Football Club. Bado anamiliki Azam FC. Sure Boy Domayo kwenda nje ule mpira
Nafasi nzuri sana anaipata Frank Raymond Domayo, amekuwa mzuri sana kwenye kupiga mipira ya kutoka mbali. Angalia, alitafuta nafasi Lyanga yule, tafuta nafasi nzuri akapiga upande wa kulia kwa goalkeeper, lakini bahati mbaya hesabu zake hazikwenda sawia.
hizo kwa Donald Ngoma, umetengwa kwa Daniel Lyanga na kasi yake, jaza mpira moja ndani huku, nafasi
Cross moja nzuri sana Daniel Lyanga anaipiga kwa sababu Azam amegundua. Tazama Daniel Lyanga, cross sukari kabisa, Obrey Chirwa na mlinda mlango alikuwa amekwisha potea kabisa, na bahati imekuwa upande wao, mpira hujalenga lango.
ilikuwa pasi moja bila parazwa huku, nafasi ile kwa Pastori Antonis
Tazama jinsi ambavyo aliugusa ule mpira, aliuweka katika njia nzuri zaidi,
Kilo Mutenga kwa Ndaki Robert ameteleza, anamiliki sasa Obrey Chola Chirwa. Pasi ile imefika kwa Frank Raymond Domayo. Ngoma amechezewa ndivyo sivyo, ni free kick kuelekezwa Mbao ambaye ana kibarua kizito kweli kweli.
na hii ndio foul alisukumwa Donald Ngoma, na wakati anapita Bablan Chitende alipita katika au juu ya mguu wa Donald Ngoma na yuko chini.
Kuna mpaka watu wa mataifa mbalimbali ambao wapo hapa waki pembeni. Sasa kwa Bruce Kangwa, ajaza mpira mmoja ndani huku, muda kamata Bruno Thomas
Jaribio zuri sana Mudathir Yahya Abbas.
jaribu kufinya Said Hamisi, anadhibitiwa na Frank Raymond Domayo. Imetengwa pasi moja nzuri kwa Donald Ndombo. Ngoma, Ngoma, nice Save kwa mlinda mlango Bruno Thomas kwa mara nyingine tena onesha uimara
Tazama, alipitisha Obrey Chirwa ngoma, akamtambuka David Mwasa, akazidiwa spidi, akaikung'uta, lakini Bruno Thomas alikuwa katika eneo zuri zaidi
na ikimaanisha kwamba ni save ya pili kwa Bruno Thomas. Kona kwenda kucheza ile, anakamata mlinda mlango Mfaume Ngalema, amefinya mtu wa kwanza Ngalema, anatafuta wa pili, amewekwa chini na Salum Bakar Salum. Ni foul kuelekezwa Azam FC.
na ni alikuwa anapita kwa uzuri sana. Abubakar akasema hapana, eli alawama kuliko fedhea, na ni eneo zuri.
Kwenda kwa mpira moja ndani huko, anakamata Mwadini Ali Mwadini.
Foul moja nzuri sana ilipigwa wakati Ali Mwadini jinsi alivyoweza kutengeneza ukuta wake na eneo aliyosimama kufanya vizuri katika msimamo,
Toweka kwa ajili ya kukamilisha kipyenga cha Ahmad Simba kikiashiria kutimia kwa dakika 45 za kucheza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, CCM Kirumba jijini Mwanza. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Oscar Nixon. Half time, Mbao 0 Azam FC 0. Na pengine kwa nafasi yake ameifanya Mbao mpaka hivi sasa kutoruhusu bao. Kabumbu ikiwa imekwisha anza kwa awamu ya pili katika uwanja wa CCM Kirumba, ni Mbao Football Club dhidi ya Azam Football Club. Vita ya alama tatu za TPL. Babilas Chitembe mpira moja mzuri mbele huku, nafasi ile Saidi anapoteza nafasi. Saidi Hamis Said Junior, hii ya Saidi Hamis Said Junior
jinsi ambavyo aliweza kupiga ule mpira, alinyanyua jicho vizuri sana Said Hamis Junior, lakini mpira wake haujalenga lango. Nafikiri
ameamua kuchopu kwa Obrey Chirwa. Chirwa kakamata mlinda mlango Bruno Thomas.
nafasi nzuri sana Azam alipata. Obrey Chirwa aliutuliza kwenye deep freezer, akapiga kushoto kwa mlinda mlango Bruno Thomas na akaudhibiti vizuri. Alipinduka vizuri na alikuwa amezuiwa na mlinzi.
Wamepagawa kweli kweli wazungu hapa, wanabadilisha tena na anaingia Salmin Obrey Chola Chirwa amekwisha vuka mstari wa katikati sasa, anaweka kaningoja ile yeye na Mulilo amemvuka Chirwa. Obrey anaweka mpira moja ndani huku, mchezo unatolewa nje na kwani kona pai kasi kweli kweli Chirwa.
Obrey Chirwa alijitengenezea nafasi nzuri, cross yake ikazuiliwa kwa uzuri kabisa na Eric Mulilo, na sasa faida ya kona.
Joseph Petro Mahundi na jukumu la kupiga kona ile kwa Azam FC, ikiwa ni kona ya 4 na ya 10 katika mchezo huu. Evergistus Mujwahuki akiingia kutoa nafasi ya Atanas Pastori. Mahundi weka kona moja ndani huku, penga na amekwishalia wadada. Frank Raymond Domayo ameutenga kwa Donald Ngoma, ameutengwa kwa Obrey Chirwa. Nafasi nyingine inapotea kwa Azam FC kupitia mguu wa Obrey Chirwa.
Nafasi nzuri, Frank Raymond Domayo alipitisha Donald Ngoma akaigusa, Obrey Chirwa akatandika mkwaju ambao hujalenga lango.
Hayo na akienda nje Abubakar Mfaume Ngalema bao na Said Hamis Said Junior ambaye amepoteza nafasi kadha wa kadhaa, anaonekana kwenda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Andrew Junior. Baada ya Haji Juma yuko ndani, Egbert Lukindo pata vizuri sana Mwadini. Huu ni mpira ambao anakwenda kupambana nao Mwadini Ali Mwadini, pigwa na ni foul ile, lakini baadaye Haji pia cheza mpira ambao alikwenda kudhibiti vizuri Mwadini Ali. Paul Bakar Salum Mwacha mtu Bruce Kangwa ajaza mpira mmoja ndani huku. Mahundi aucheza kwenda nje ule mpira, akilalamika Mahundi kwamba huu mpira ameucheza Amos Charles.
Tazama Bruce Kangwa, cross nzuri sana ile, wakati Joseph Maunde anaruka, Amos Charles kama aliuparaza ule mpira.
Mwekea tena Salum Abubakar, Donald Ngoma, Salum Abubakar Salum kusha mweka mtu tobo kule, ameutenga kwa Nicholas Wakiro Wadada. Wadada! Mchezo unatolewa nje ule mpira. Goal kick. Kazi kubwa sana anafanya Bruno Thomas, lakini pia ni shuti maridadi sana la Nicholas Wakiro Wadada.
Wadada alifinya akatandika mkwaju mkali kweli kweli. Bruno Thomas akaucheza ukamtoka, na wakati wanasogea sogea washambuliaji wa Azam kutafuta nafasi, Donald Ngoma alichelewa akaondosha mlinzi wa Mbao kwa uzuri kabisa. Miongoni mwa mashambulizi,
Fanikiwa kuondoka katika msitu wa walinzi ule Ngoma. Jaza Majalo ndani huko. Anafika na kudhibiti mpira ule. Joseph Mahundi jaza Majalo ndani huko. Ngoma! Missing diving header ya Donald Dombo Ngoma.
nafasi nzuri, Joseph Maundi cross dhahabu akaipoteza. Donald Ngoma naye aligonga kichwa chake. Bahati haikuwa kwa upande wa Azam FC. Azam analisakama lango la Mbao,
Morris. Haji Juma. Mmoja anasema ni free kick kuelekezwa Azam. Kwenda Bruce Kangwa Ambrose. Sasa Mwadini Ali Mwadini sharuhusiwa kupiga. Mwasa! Goal kick. Amekunjuka.
bunduki kweli kweli kali. Mwadini Ali anawafokea walinzi wake.
Jaza mpira moja ndani huko. Cheza kwa kichwa, lakini mwamuzi anasema ni madhambi yametendeka na ni free kick kuelekezwa katika lango la Mbao Football Club. Akilalama Ndaki Robert, lakini mwamuzi Ahmada Simba ameshikilia uamuzi wake ule kwamba ni foul kuelekezwa katika lango la Mbao, na akijaribu kumuita nahodha Aggrey Morris ameingiza mkono mfukoni mwake, kinachokwenda kutoka si peremende, ni kadi ya manjano, hapana, ni direct nyekundu, akionyeshwa Aggrey Morris Ambrose, nahodha na mlinzi wakati wa Azam FC, dakika ya mwisho kabisa ya mchezo, akionyeshwa kadi nyekundu na akikabidhi kitambaa cha unahodha kwa Yakubu Mohamed, wakilalama na benchi likiwa limeduaa, lakini ndio vivyo tena, imekushamuliwa. Alikwenda kunyang'anya ule mpira kwa Egbert Lukindo, akaenda akamchota ngwara. Alionekana kama kumpiga kwa mguu wake wakati anakwenda kumnyang'anya ule mpira. Nadhani hiki ndicho ambacho mwamuzi Ahmada Simba alikitafsiri kama si kitendo cha ungwana. Aweka mpira moja ndani huko, mchezo kwa kichwa unaokolewa na kabumbu inamalizika katika dimba la CCM Kirumba, kikisikika kwa nguvu kwelikweli kipenga cha mwamuzi Ahmada Simba.
Naam, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa CCM Kirumba, na kwa msimu wa tatu mfululizo Azam FC wanashindwa kupata matokeo ya pointi 3 katika dimba hili mbele ya Mbao. 2-1 msimu wa kwanza akifa Azam hapa, na misimu iliyopita huu na msimu uliopita matokeo akiwa sare. Kwanza hapa niko na wachezaji ambao wamekuwa katika timu hizi mbili, watuambie katika mchezo leo nini kilikuwa uwanjani, nikianza na Said Junior, mchezaji wa Mbao FC ambaye alikuwa akifunga sana magoli kwenye robo ya kwanza ya msimu huu mpya wakati ukianza, lakini baada ya hapo mambo yamekatika ghafla na magoli yamepotea mguuni kwake. Said Junior, tangu mwezi wa 10 goli lako la mwisho unafunga hapa na Lipuli, mnafunga 3-1, mpaka leo magoli hakuna, yameenda wapi?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa matokeo haya. Pili, ningependa kusema ni kwamba tatizo kubwa yani lililotokea, tulipata mwalimu mpya kama mnavyojua.
Kwa hiyo baadhi ya majukumu yakabadilika. Kama ninafuatilia vizuri michezo, sikuwa nacheza katika nafasi niliyoizoea. Kwa hiyo kwa muda mrefu ndo matatizo yalikuwa kama, lakini kwa sasa na imani wamepata walimu mpya, nadhani mnaona nafasi nimerudi, nacheza vizuri, naamini magoli yatakuja inshallah.
Mabadiliko ya walimu yamesababisha mabadiliko ya mfumo na yakamtoa yakamweka nje ya mabao, lakini sasa nadhani atarudi Said Junior. Lakini pia niko na Paul Peter. Unakumbuka wakati akianza Azam FC kwa kifunga funga sana mchezo wa kwanza na Singida United pale Dodoma, na baada ya hapo akapiga hat-trick kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports akapotea. Alipata majeruhi muda mrefu, amerudi leo na amecheza mechi ya kwanza. Labda tuambie, baada ya majeraha ya muda mrefu umerudi uwanjani leo, tarajie kitu gani kutoka kwako?
Kwanza namshukuru Mungu nimerejea salama, nimefanya mazoezi salama na timu, kocha anaendelea kuniamini kidogo kidogo, ananipa nafasi. Inshallah vitu vizuri vinakuja.
Wewe chipukizi kama machipukizi wengine waliokuwa ya zaidi ametoka Chelunda, nini kinafuata kwako wewe? Unatamani kuwa vile au kwanza upate namba kwenye timu na upige hatua kubwa kwanza kwenye timu yako, ucheze hata misimu mitatu minne, tofauti na wenzako wamecheza kidogo sana?
Kwanza nicheze kwanza angalau kidogo timu yangu kidogo niipe manufaa, niendelee kulipa fadhila kwanza. Amenitibia, amenifanyia kila kitu, nashukuru Mungu. Lazima nilipe fadhila. Mambo mengine yafuata inshallah tu, uzima Mungu atupe.
Kuna Ngoma, kuna Chiro wanafanya vizuri sana, Daniel Yanga anasubiri, lakini nafasi ile kuna watu wengi sana. Wewe nafasi yako iko wapi pale?
Nafasi ipo, ni kujituma tu, mazoezi na Mungu. Inshallah tu nafasi itatokea, nitafanya vizuri.
Asante sana. Paul Peter huyo, umemsikia Paul Peter, umemsikia Said Junior akizungumza, lakini sasa tupate kusikia kutoka kwa makocha ambao walikuwa na timu hizi wakisimama pale kwenye dugout. Kuna vitu gani ambavyo vya kiufundi havikwenda sawa kutoka kwa timu zao? Nikianza na Novatus, kocha msaidizi wa Mbao FC. Utakumbuka benchi la ufundi la Mbao ndio lilikuwa benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania. Tutapata kusikia kidogo kutoka kwao kwenye timu yao, lakini pia timu ya taifa labda. Mwalimu, wapi mmekosea leo, au tuseme kuna kitu gani mmekiona kwenye timu yenu imebadilika tangu mmeingia hadi kwenye mchezo wa leo?
Ya kwanza niseme sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mchezo ambao kwa kweli ulikuwa ni mchezo mgumu, mchezo wa ushindani, na ukizingatia kwamba Azam ni timu nzuri, lakini timu ambayo iko kwenye msimamo wa ligi kwenye nafasi nzuri zaidi, na sisi tulikuwa kwenye nafasi ambayo sio nzuri. Lakini niseme mchezo huu ulikuwa mgumu kutokana na position hizo mbili, kwamba tunacheza wa juu na wa chini, lakini pia tunacheza na timu ambayo ni bora zaidi, ina wachezaji wazuri na ina benchi lililokamilika. Lakini kwetu sisi tunasema ni pointi muhimu sana kwetu, na tunaweza tukasema tume advance kwa sababu katika michezo 7 iliyopita michezo yote tumepoteza. Kwa hiyo leo tumepata pointi moja. Maana yake ni kwamba ni safari ya kuelekea kupata pointi nyingine zaidi kwa michezo ijayo.
Mliruhusu nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza hadi mnakwenda mapumziko mngeweza kuwa nyuma kwa mabao 4. Ngoma peke yake amepoteza nafasi tatu za wazi na wengine wakapoteza. Makosa yale uone kama sio mbinu zenu sana ziwafanye mwe salama kwenye mchezo wa leo. Kuna kitu ambacho mwalimu kifanya tena zaidi?
Ya, mimi niseme tu kwamba inawezekana unapofanya makosa na kama hujaadhibiwa basi Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini ukweli ni kwamba ni makosa ambayo tuliyaona, na ndio maana umeona kipindi cha pili hakujitokeza, kwa sababu tulikwenda nyumbani tukaiongelea, lakini all in all ni kwamba makosa mazima ya mchezo wa leo tumeyaona, na kwa sababu tuna muda wa kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo ujao ambao ni baada ya karibu ya siku 24, naamini makosa mengine yatatokana na mazoezi tutakayoenda kufanya.
Okay, timu ya taifa imefuzu kwa AFCON. Pata nafasi ya kusema kitu kidogo kwa namna ulivyoona mchakato mzima, lakini mpaka hatua ile ufika.
Ya kwanza niseme ni pongezi kwa Watanzania wote, kwa sababu naamini mchezo wa mwisho kila mtu alihamasika. Yaani kila eneo lilifanya kazi yake na kwa wakati wake. Lakini niseme tu ni kwamba tunakwenda kwenye mashindano makubwa, mashindano ambayo coverage yake ni kubwa, lakini mashindano ambayo yanahitaji uandaaji mzuri zaidi ya pale tulipokuwa tumefikia. Na isitoshe tunaenda kukutana na timu ambazo ni kubwa zaidi ya sisi, lakini ni njia sahihi ya kuweza kurekebisha renki yetu ya FIFA kwenye msimamo wa timu za msimamo wa kimataifa kwa nchi zetu hizi.
Asante sana Novatus Fulgence huyo akitia maneno mawili matatu kwenye timu ya taifa pia, ambako na yeye alikuwa msaidizi wa Mayanga na ndo walioanzisha safari hii ya kufuzu. Lakini sasa niko na kocha msaidizi wa Azam FC, Babu Cheche. Wanakuita Oleguna Cheche. Ile Oleguna umeshawahi kusikia?
Nasikia sikia kidogo.
Wanasema hivyo, unadhani kwa maana gani?
Unajua washabiki kuna kitu wanakiona, kwa sababu wakiona kitu wenyewe wanaamua wafanyeje. Sasa huwezi kuwazuia.
Okay, turudi kwenye mchezo wa leo. Timu yako ilianza vizuri, mkashambulia sana, mkapata nafasi, hamkuzitumia kabisa na kipindi cha pili zikafungwa zile. Mabadiliko mliyofanya kipindi cha pili akafanya nafasi msipate.
Mimi nasema kipindi cha pili tumejaribu kupata nafasi kama mbili, tumekosa mipira ipi, Ngoma akakosa Peter. Ni kitu ambacho tunalia nacho sana Watanzania, sio Azam peke yake, ni Watanzania. Kila mechi ukiangalia timu zinatengeneza nafasi nyingi, lakini kuzitumia inakuwa matatizo. Ndio sehemu ambayo sisi tunafanyia kazi sana, lakini bado kitu kama hakijaanza katika foundation kinakuwa kigumu hasa kukamatika, lakini kwa sababu ni kazi yetu, hatuchoki, tunaendelea kila siku.
Ni mambo gani ambayo mmetoka nayo kwenye mchezo leo mnayapeleka katika mchezo ujao?
Sehemu kubwa, sehemu ya kuanzia kati kwenda nafasi ya juu, hasa pale ndio sehemu ambayo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vya kurekebisha, ndio tunakwenda navyo, tuhakikishe tunavirekebisha, turudi katika hali yetu tuliokuwa nayo nyuma huko.
Wanasema timu akiingia Joseph Maundi inakuwa na pressure kubwa sana kule mbele na hata zile mishemishe nyingi zinaonekana. Kwa nini msimtumie kwa kuanza hasa katika mazingira magumu kama haya katika uwanja ambao umekuwa mgumu sana kwa Azam FC, uwanja huu wa Mwanza?
Unajua tumecheza mechi mbili nyuma karibu karibu na zilikuwa ziko ngumu sana, na Maundi amefanya kazi kubwa sana. Sasa na kutoka mechi moja kwenda nyingine ni muda mfupi sana. Kwa hiyo mchezaji hawezi kupata recover kwa siku chache. Sasa wakati mwingine unapomtumia muda mrefu bila kumpa interval, unaweza ukamuua mchezaji. Wakati mwingine tunatengeneza plani, tunaangalia ili apate recover aje asaidie kitu.
Asante sana. Ole Gunnar Cheche umemsikia hapo. Yeye mwenyewe kumbe amelisikia hilo jina na anasema mashabiki ndio wamempa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Azam FC katika uwanja wa CCM Kirumba wamekoma tena kwa msimu wa tatu mfululizo.